Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani, watu wa Keumbu, watu wa Keumbu. Basi wewe soja, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu hapa bwana. Hao wananchi ni watu noma sana. Keumbu oye! Wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Ndugu zangu, watu wa Keumbu, watu wa Nyaribari Chache, mimi nimefika hapa leo kwenu kwa mambo ya muhimu sana, kwa sababu mimi na nyinyi na huyu mbunge wenu Zaheer Jhanda tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya Kenya lazima tupange mambo ya Nyaribari hapa. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimefika hapa kwa sababu huyu mbunge wenu aliniambia ya kwamba wakati mimi napanga barabara za Kenya lazima nipange Nyaribari Chache. Sikizeni bwana. Leo tunaanzisha barabara yenu kilomita 50, 50 kilometers in Nyaribari Chache. Nyinyi mnanielewa? Hii barabara yote ya kutoka hapa Keumbu mpaka ifike kule Ibeno, si namna hiyo? Na barabara zingine nyingi, si ndio? Na tumekubaliana na huyu Zaheer ya kwamba hii barabara tunataka zikamilike ili watu wa hapa wajihisi ya kwamba serikali hii ni serikali yao. Je, mnanielewa? Pia hii barabara kutoka hapa Keumbu, si namna hiyo? Pia ya kwenda hapa Nyamira, ya kwenda Kiendege pale, pia nimesema hii barabara itengenezwe iende ifike pale Kiendege. Na Director General wetu wa mambo ya barabara, yule contractor sijui anaitwa Hana ama sijui anaitwa nani, huyo Hanan, huyo contractor atoke kwa barabara. Huyo contractor ameshindwa, si ndio? Huyo contractor amehangaika hapa tangu 2018. Huyo ni mtu ya kujenga barabara ama amekuja hapo urembo? Na ametusumbua tena barabara nyingine ya Sosera huko. Sasa wewe mtu ya Director General ya Kera, wewe bwana simama hapo, wewe bwana Magondu. Huyo contractor sijui anaitwa nani? Mahan, sijui Mahan. Huyo contractor mwambie atoke kwa barabara yangu aende achome makaa. Si namna hiyo? Atoke kwa hiyo barabara na atoke kwa barabara ya Sosera. Tafuta contractor mwingine ambaye atakuja kujenga hiyo barabara, kwa sababu tuko na pesa ya kujenga hiyo barabara. Huyo contractor aende afanye siasa ama namna gani? Kama mtu ameshindwa na barabara si atoke? Ama mnasemaje watu wa Keumbu? Keumbu oye! Keumbu oye! Vile vile mimi nimefika hapa leo kwa sababu mniliuliza mambo ya maji. Nimepata milioni 700 ya kuwekea maji watu wa Nyaribari Chache hapa. Na leo tunaenda kuanzisha hiyo project ya maji. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii barabara yenu mpaka Nyanturago, mpaka Kigati, hizo barabara zote nimesema itengenezwe ndio watu wa hapa wawe na usafiri ya rahisi. Nyaribari hoye! Mimi nilikuwa hapa Jumapili, na hiyo Jumapili nilikuja hapa na kuanzisha stadium yenu mpya ya Kisii. Nimewapatia shilingi bilioni 1 pesa ya serikali kujenga stadium mpya ya watu wa Kisii hapa. Nyaribari hoye! Kesho Mimi naenda kuanzisha airport yenu ya Suneka. Hiyo airport ilikwama miaka 7 iliyopita. Sasa nimetafuta pesa, naenda kuextend runway, naenda kujenga terminal building ili kabla ya mwisho wa mwaka huu watu wa Kisii mnaweza kupandia ndege yenu hapa Suneka.